Aha, hayawi hayawi huwa na asiyokuwa yakawa. Hayawi hayawi huwa na asiyokuwa yakawa. Jina langu ni Fred Bingwa na hii ni chaneli ya Star Bingwa. Natumai u buheri wa afya, u mzima kama kigongo cha mpingo, u imara mfano wa mnara, tupilia mbali sana chuma cha pua. Binafsi ni mzima. Hali zangu za juzi, jana na leo zi shwari bila shari. Namtumainia Mwenyezi Mungu kwa mambo yangu yote mazuri na kwa kunijalia yale yote yaliyo shwari na kuniepusha yale mawi au shari. Naam. Na natumai popote ulipo uko katika hali nzuri sana kupata kipindi hiki na jaribu kulijibu swali ambalo wanafunzi wamekuwa wakilituma kwenye mtandao, swali ambalo linazingatia ama linarejelea tamathali za lugha ama tamathali za usemi. Jina langu ni Fred Bingwa na hii ni channel ya Star Bingwa. Naomba tu jisajili pale, ubonyeze kipengele kile ama sehemu ama kile kitufe ama mahali pale pa kujisajili, kisha ubonyeze kengele ili angalau mafunzo haya sija akakupita wakati mwingine wote ambapo tutakuwa tukiyapakua ile mengine huenda ambayo yatakuwa tofauti na haya, ama tutakuwa tukijibu swali ambalo litakuwa limeulizwa kurejelea kipindi hiki ama funzo la leo. Naam, hii ni channel ya Star Bingwa. Leo nataka nizungumze mawili matatu kuhusu tamathali za lugha au tamathali za usemi. Nitataja tu pengine chache. Kwa mfano kuna tanakali za sauti, kuna istiara, chuku, methali, nahau, kuna majazi, tasfida, tashhisi ambayo vile vile huitwa uhuishaji ama uhaishaji, kisha kuna kinaya. Leo nitarejelea hiyo fani ama tamathali hiyo ya lugha ambayo inaitwa tashhisi ama uhuishaji ama uhaishaji. Naam. Tunaposema hii ni fani ya tashhisi, tunaposema hii ni fani ya uhuishaji ama uhaishaji, tunajaribu kumaanisha nini? Inakuwaje ama ilifika wapi watu wakaamua ama wapenzi wa lugha ya Kiswahili wakaamua lazima tuwe na fani hii? Walikuwa wakifanya nini ama waliwazia nini? Hebu sikiliza nikujuze. Kaa kitako na unipate au utege masikio yako ili unipate vyema kabisa. Naam. Tunaposema tashhisi ama uhuishaji ama uhaishaji, pale tunajaribu kurejelea mbinu ya kuvipa vitu visivyo na uwezo ama vitu visivyo na uhai. Vitu visivyo na uhai tunavipa uwezo wa kibinadamu. Vitu visivyo na uhai, naam, tunavipa uwezo wa kibinadamu ama sifa za kibinadamu ama sifa za mtu yani. Kwa mfano unaposema mlango ulikataa katakata kufunguka. Tangu lini mlango ukakataa? Anayekataa ni binadamu. Lakini sasa tunachukua hali hiyo ya binadamu tunaipokeza mlango. Kwa hivyo mlango unakuwa na uwezo wa kukataa sasa. Tunasema hiyo ni fani ya tashhisi, uhishaji ama uhaishaji. Kwa mfano unasema mtoto yule baada ya kuchoshwa na kuchushwa na masumbuko ya mama wa kambo, aliamua kufanya namna gani? Kwenda kujitumbukiza kwenye mto ule uliokuwa na kina kirefu sana, akaamua kuyakatiza maisha yake. Lakini pindi tu alipofika pale akatazama maji, maji akamwambia, mwana wa dunia, mbona unataka kujitoa uhai? Rudi nyumbani, bado una nafasi ya kuishi. Unaona yale maji yanamzungumzia. Fani kama hiyo inaitwa tashhisi, uhishaji ama uhaishaji. Naam, akaamua kurudi nyumbani, guu mosi guu pili, baki bandika baki bandua, anatembea aste aste, kisha sasa mbingu zikaanza kulia. Eti mbingu zikaanza kulia vipi yani? Tunaposema mbingu zikianza kulia inamaanisha mvua ikianza kunya yani. Mvua inapoanza kunya tunasema mbingu zinalia. Enzi zote tunajua kwamba mbingu hazilii, anayelia ni binadamu. Lakini tunasema sasa nitachukua sifa ile ya binadamu, tunazipa zile mbingu sasa. Mbingu zinalia, fanya tashhisi. Basi akatembea, akaanza kutembea haraka bin upesi ili afike nyumbani mapema. Mvua naye ikazidi kunya, ikaanza kumkimbiza. Eti mvua inamkimbiza binadamu, ile hali ya kumharakisha yani. Kwa hivyo mbinu kama hiyo, eti mvua inamkimbiza binadamu. Aliye na uwezo kumkimbiza binadamu ni mnyama au binadamu mwenzake. Kwa hivyo sasa fani kama hiyo tunasema ni tashhisi. Alipofika nyumbani akapata mlango umefungwa kwa kufuli kubwa lililomkodolea jicho. Eti kufuli linakodolea jicho. Kwa hivyo fani kama hiyo enzi zote huitwa tashhisi ama uhishaji ama uhaishaji. Hii ni chaneli ya Star Bingwa ambapo unazidi kupata yale mengi mazuri sana kukufaa katika lugha ya Kiswahili, lugha tukufu sana, lugha ambayo enzi zote nasema hiyo ni lugha ya kutukuzwa wala si kufukuzwa. Iwapo na swali basi ingia pale kwenye channel ya Star Bingwa, uliza swali lolote pale kwenye kitengo cha maoni, yani comments. Kisha kabla tu ya kufanya vivyo hivyo, usajili pale, jisajili pale, kisha ubonyeze kengele ili mafunzo yote au mambo yote ambayo tutazidi kukupakulia uyapate wa kwanza kabla tu wengine hawajapata, ili ya kuweka katika hali sawa sana, hali nzuri sana, hali shwari isiyo na shari wala dosari ya kukabiliana na mtihani wa kitaifa. Jina langu ni Fred Bingwa na hii ni channel ya Star Bingwa. Kila la heri, panapo na majaliwa Mwenyezi Mungu tukutane tena.